Ebana, mambo vipi? Karibu tena Bongo5 kwa ajili ya kupata habari mbalimbali ambazo zinaendelea kutokea Tanzania pamoja na nje ya Tanzania. Ebana, katika habari moja ambayo nataka nikuletee sasa hivi ni ambayo inamhusu mama wa mipasho Khadija Kopa ambaye tumepata bahati ya kupiga naye story kuhusiana na wasanii wa Zanzibar kulalamika kuhusiana na ule uteuzi wa waziri kwa wasanii ambao watakuwa wanahusika na mambo ya mazingira na utalii na nini. Msanii hakuna hata mmoja ambaye alikuwa anatoka Zanzibar, na wasanii wa Zanzibar walijaribu kulalamika na nini. Tumeongea pia na Khadija Kopa kuhusiana na hicho, lakini pia wasanii kutokuonekana wameungana kwenye tuzo baada ya kuonekana wanataka sasa kusapotiana, ingawa zamani walikuwa kusapotiana, baada ya Diamond kuchaguliwa kuingia BET, yeye amelizungumziaje? Na pia tumepiga story zote kuhusiana na hii. Mimi nataka nikuache umsikilize Mama Khadija Kopa kuhusiana na hivi vitu ambavyo tumeviongea kuhusiana na maisha yake ya muziki, lakini pia kuhusiana na vile ambavyo vinaendelea mtandaoni. Zanzibari hakutokea msanii ambaye anatoka Zanzibar hata mmoja, na tumeona baadhi ya wasanii kutoka Zanzibar kina IT akina nani wameweza kulalamika.
Hata mmoja.
Nataka nione comment yako kuhusiana na hiki, wewe ukiwa kama msanii pia ambaye anatoka Zanzibar, wewe umeichukuliaje na unasemaje?
Wazanzibari mara nyingi tunasahaulika kwenye vitu vingi vya Tanzania, na hii kusahaulika kwa Wazanzibari kwenye vitu vya Tanzania ndio sawa sawa na watu wa tarabu kusahaulika kwenye matamasha yanayochukuliwa na makampuni makubwa makubwa. Wanachukua Bongo Flava sana. Mara nyingi moja mmoja unaona Khadija Kopa, Khadija Kopa, lakini watu wa tarabu mara nyingi wanasahau wakifanya matamasha yao. Na nataka kutoa mfano mmoja, wizara ilifanya tamasha la Serengeti hivi juzi juzi, kulikuwa na matamasha sijui moja ilifanyika Dodoma, mtu wa tarabu hata mmoja, hata mimi sikuenda, sikuchaguliwa. Walikuwa watu wa Bongo Flava na watu wa hip hop. Kwa hiyo vitu kama hivi sisi wanatusahau sana, wanatuweka nyuma sana, kama sio wasanii, sijui wanatuonaje. Na Wazanzibari wamesahaulika sana, kwa sababu hata nyinyi watu wa media hampigi nyimbo za watu wa Zanzibar huku wakajulikana na wao huku, ila zenu nyinyi kule Zanzibar zinapigwa. Na ndio maana kina Diamond kina nani kule wakenda wanasoko, kina Zuchu, Zuchu yupo Mzanzibari mwenzao, lakini yuko huku, lakini kule nyimbo zinapigwa na anajulikana. Zuhura yeye kule kwenye nani ya utalii, yeye ni balozi kule utalii wa Zanzibar, unaona. Kwa hiyo vitu vingi mnasahaulika, mpaka tumeamua sisi wenyewe kama Wazanzibari, mimi na mwanangu Zuchu, sisi wenyewe kama Zanzibar tunataka tufanye kikao kule na waimbaji wenzetu wa kule, tutizame njia gani tutaweza kuwasaidia wale wasanii wa kule kuleta nyimbo zao huku zikapigwa wakasikilikana. Lakini sasa media zimeharibika nazo, unaleta kitu nani mane pesa, nataka pesa, yani bila kuwa na pesa kitu hakifanyiki. Sisi zamani hatukutumia pesa kutangaza mziki wetu. Watu wa habari walikuwa wanatufuatilia kusikiliza mziki wetu, wanakufuata. Unatoa nyimbo gani? Lini utatoa nyimbo? Nipo shairi, anaandika shairi lote, utaliona shairi kwenye gazeti, sijui nini. Lakini sasa hivi watu wa habari hawatufuati, tuwafate wao. Ila mimi sisemi uongo, sitoi pesa wala nini, kwa sababu labda pengine kwa sababu jina langu limesha simama, lakini ni mziki wetu ulipofikia ndio sawa sawa na mpira wetu ulipo, pesa sijui nini, endekeza mambo shirki na nini.
Hapa kwenye
Sidhani kama tutaweza kutoboa kwa mziki wa tarabu. Kutoboa ni tabu sana, bila kusaidiwa na media ni tabu. Bila media sisi wengine tusingefika hapa tupokuweko, na bado mnaona mnanikimbilia hivi. Bila nyinyi kunitangaza mimi siwezi kujulikana na mtu, na bila kuwatangaza wale wa chini hawezi kujulikana na mtu. Kwa hiyo hata watunzi wamevunjika moyo, waimbaji wamevunjika moyo, hawapati kitu.
Okay, sawa. Hili sasa watu wa tarabu mshi kujua labda kuna sehemu mnakwama au ni kwaje? Kwa nini watu hawapotezee?
Tunapokuwa pesa tu, hatuna hela. Hatuna hela. Mtu kama mimi naweza kuwasaidia wenzangu, lakini mimi na familia. Mimi mwenyewe nahitaji nifanye kazi, pesa yangu ilishe familia. Pesa yangu sio kama vile ya Diamond. Ningekuwa na pesa kama vile Diamond, hata mimi ningeangusha lebo ya tarabu, nikawachukua wasanii, nikawapromote. Lakini sina uwezo.
Okay, mama, juzi ametokea Harmonize amesema anaenda kuwashirikisha wasanii wa Zanzibar kwenye nyumba moja ya wasanii wa Zanzibar tu peke yake. Hii wewe unaisemaje?
Anafanya nini? Maana hayo maneno ya domo domo kaya tu, wakati mwingine mtu anaweza kusema maneno lakini huwezi kujua anasema nini. Sijui kama atafanya kitu hichi ya kuwasaidia ni kitu kizuri.
Sawa, mama, umegusia swala zima la kusema kwamba utaacha muziki, pengine watu wanatamani kuendelea kukusikia. Hebu tuambie kidogo hapo.
Kwa kunisikia vipi?
Watu wanatamani kuendelea kukusikia.
Watanisikia pengine kwenye maharusi nitaimba. Unajua mtu kwa unapenda kuimba, na ikiwa kuimba iko ndani ya damu, kusema unaacha kabisa tabu sana. Kwa hiyo wataniona kwenye maharusi, labda kwenye masherehe makubwa makubwa ya nini, lakini hii ya kuhangaika tena kwenye leo sijui Ikweta sijui na nini nini, tena basi.
Tutegemee kama kuna kitu kingine ambacho utakuja kukiachia hivi karibuni
Ya, hivi ninavyokuambia ninakimbilia na nyimbo mpya ya TOT. Baada kama wiki na nyimbo nyingine mpya kama 4 za bendi yangu za private.
na hatua. Tunasikia na hatua pia unataka ufanye.
Tour, na miaka 30 tangu nimeanza kuimba, lakini sasa hivi nadhani nimeshafika zaidi, lakini mimi nitafanya 30 tangu nimeanza kuimba.
Okay, sawa mama. Kwenye kuacha mziki kwanza, kabla sijasahau, vipi mikoba tunamkabidhi Zuchu au?
Sisemi naacha, msije mkanisuta, msije mkanisuta, msije mkanisuta. Nikiacha mtaniona tu, mtakuwa hamnioni.
Mikoba tunamkabidhi mtoto.
Zuchu si yule pale bwana, na bado nazalisha na kiwanda ndani mwangu. Watu wangu wote waimbaji mimi.
Kuna wengine pia wanakuja.
Waimbaji wazuri, wengine tu hawajapata mtu wa kuwakamata mkono, lakini watu wangu mimi wote waimbaji.
Okay, sawa mama, juzi imetokea issue hii. Unajua tumerudishwa kwenye uzalendo Mika. Umeona hii ya BET, watu wamezungumzia sana, imekuwa viral. Watu uzalendo, wasanii mnalaumiwa sana kutokuwa na muungano. Yaani hapo mpaka mnashindwa kusapotiana, basi ile tuzo ije, ikija ndo tunasema nyie wenyewe mnaenda nje.
So umeona, lakini tangu juzi nimefurahi sana, nimeona wasanii wengi sana wamemsupport Diamond. Wao naona wengi sana wamehamasika, wamemsupport Diamond. Lakini kitu kama kile cha taifa sio sisi tu wasanii, wasanii wote mpaka wacheza mpira. Yanga nao wasapoti Simba ikiwa wanagombea wao, na Simba nao wasapoti Yanga wakiwa wako kimataifa. Lakini tunazomeana, tusapotiane. Lakini tangu juzi nimeona wamezungumza bungeni, wamezungumza viongozi mbalimbali na wasanii mbalimbali, wametoa dukuduku lao. Naona watu tumeanza kusapoti. Kwa hiyo hichi ni kitu muhimu sana. Mwenzetu yoyote akiingia kwenye tunzo ambayo sisi wengine hatupo, kwa nini tusiwasapoti? Kama mmoja kama wawili tuwasapotini, ili tunzo sije kwetu, ili nchi yetu nayo ijulikane. Itapojulikana nchi yetu na muziki wetu na unaenda mbele, kwa sababu watu watatafuta, Tanzania ni nini? Yuko nani na nani? Yuko nani na wengine watapata kusogea.
Watu walikuwa wanalalamika kwamba tunaweza yeye hasapoti na vitu kama hivyo. Wewe unasema
Radio yake ile pale inapiga nyimbo zote za wewe kila msanii. Unataka support gani kubwa zaidi kuliko hiyo? Support anifanyia ni kubwa kwa sababu kwanza ana chombo cha habari na kinapiga nyimbo zote zetu zote. Ukipeleka pale nyimbo inapigwa. Sasa support gani unataka afanye kubwa kama hii kuliko hiyo?
sawa, tumalizane na DSTV basi. DSTV mama, huko DSTV hapa unapata madili wewe tu. Umesema vijana, lakini vijana wapati madili. Waambie basi siri nini mama, madili yanakuja kwako?
Unajua inategemea na uchangamfu wako. Ukipewa kitu unakifanyia kazi. Mtu mwingine anaweza kupata dili lakini akachukulia kama si wenyewe pesa si mimi ninapata, lakini akawa anafanya kazi kiuvivu uvivu. Mimi sio mvivu wa kazi. Mimi napenda kazi, naheshimu kazi yangu kama nilivyoimba kwa nyimbo yangu. Ndio inaniweka mjini. Kwa hiyo mimi nikipewa kazi yao naifanyia ubunifu, najitahidi kufanya hichi na hichi, vitu vingine hata sijaambiwa, nabuni mwenyewe, wanavifurahia. Kwa hiyo vitu kama hivyo, ubunifu ni kitu muhimu sana, na hata wasanii wanatakiwa wawe wabunifu. Tunahangaika sisi tunalia na Diamond, wenzetu mbunifu. Mbunifu, tukitaka tusitake, ubunifu unamfanya mtu aonekane.
Ambayo mmeshaitengeneza ambao watafikia level za umalkia na kutumia sauti kama ambayo unaitumia kwamba.
Hiyo ni tabu sana kwa sasa hivi, hasa kwenye mziki huu wetu, kwa sababu mziki wetu hauna usaidizi. Ingekuwa kama mziki wetu una usaidizi, nadhani katika hao vijana wengi wangekuwa washaibuka juu. Mziki wetu hauna wasaidizi. Wasaidizi kama wepi? Sisi hatuna management. Hakuna watu wanaopenda kutumanage sisi watu wa taarabu. Watu wana manage watu wa Bongo Flava na wanatia pesa zao kwenye Bongo Flava. Ukiniona mimi mpaka nimefika hapa, TOT imenitangaza Tanzania nzima na kila pale, Captain Komba na TOT yake. Alafu mimi mwenyewe nikatumia nguvu zangu za kufika hapa nilipofika. Hii ndio level yangu, uwezo wangu. Sina management ambayo ya kuweza kunivukisha ikanifikisha mbali. Maana na mimi nitakiwa nifike level kama za kina Diamond. Lakini sina watu kama hao wa kuweza kunifikisha mpaka nikafika mbali kama hivi.
Au wanaonisikia huko nje na nini wananisikia kwa sababu nimeshakwenda nchi za nje nyingi, nchi nyingi kwa ajili ya mafestival yale ya matamasha na nini, nimeshakwenda nchi nyingi za nje, ndo labda watu wananijua, lakini sijulikani kile kitaifa yenyewe. Wanajua labda Watanzania, Wakenya, wa Burundi wanakuja kwenye matamasha yetu, tukaenda huko nje, lakini ile level hasa hatufiki sisi watu wa taarabu, sababu watu hawaingizi pesa zao katika muziki wetu, wanahisi sio kama wanapata hasara au vipi.
Unauona mziki wa taarabu kwa miaka 5 ijayo uko katika kiwango gani?
Hata sielewi, sijui kama utapotea kabisa. Na watu wa media pia wametutupa sana, tofauti na zamani. Sisi tu mpaka hapa tupofika ni media zimetukamata kweli kweli, na watu wa habari, si magazeti si nini, habari zetu zilikuwa zinasikika kila pahali, kila upande. Ulikuwa ukisikia Khadija Kopa, sijui Nasma, sijui nani, enzi hizo mji mzima ulitikisika. Ndio maana tukafika majina yetu mpaka tukasimamisha majina kama hivi. Sasa tumebakia sisi wenye majina yetu ambayo tumeyatengeneza. Wale vijana waliochipukia, waimbaji wazuri wapo wamechipukia, lakini hawana mtu wa kuwapeleka juu. Kwa hiyo matokeo yake hawatengenezi nyimbo mpya, wanaimba nyimbo za zamani ambazo tumeimba sisi na wale wengine wanaishia kuimba kwenye mabaa.
Okay. Mama, so, sawa.
Bana kidogo.
Wakiwa na